Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaye msemaji mkuu wa Dawa Afrika Mashariki, naye tutaenda kumuuliza maswali mawili matatu ambaye alikuwa akiongoza msafara wetu huyu wa kongamano ambayo leo inafikia tamati. Naam, shehe wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu tena kwa mara nyingine katika nchi yetu pendwa hii ya Burundi.
Asante sana, tumeisha karibia sana na tunashukuru kwa ukarimu wa watu wa Burundi.
Naam, shehe wangu, tumekusikia ulikuwa unazitoa takwimu za kongamano ambazo zitakuwa zilizopita na ukaitaja kuwa kuna kongamano ambayo ilifanyika nchini Burundi katika mwaka 2014. Shehe wangu, na imani kuwa wewe utakuwa ni watangu hapo, umehudhuria kongamano nyingi. Kwa uchache unaweza kuwa umehudhuria kongamano ngapi, na baada ya kuziona kongamano zote hizo unaona maendeleo yanakuja yanaendelea vipi baada ya zile kongamano za mwanzo hadi hapa tulipofikia katika ile kongamano lililofanyika nchi yetu ya Burundi hii katika huu mwaka 2023?
Na mimi kama msemaji mkuu wa kamati ya dawa ya Afrika Mashariki, ili kongamano ni kongamano la tisa. Ni kongamano la tisa la mashariki, yani haya makongamano ukihesabu hili la hapa ni la tisa. Kwa maana ukienda Uganda, tulivyoona Tanzania, hapa tunarudi mara ya pili ikiwa ni kongamano ambalo limefanyika la Afrika Mashariki. Mabadiliko ni makubwa ukizingatia na jinsi tulivyokuja mwakani, ilikuwa bado uchangamfu wa watu ulikuwa ni kidogo, lakini sasa hivi uchangamfu umekuwa hali ya juu. Vile vile na mahudhurio imekuwa ni hali ya juu. Lakini amani tulivyoikuta nchini Burundi tumekuta imekuwa ni amani zaidi kuliko siku ile tulivyokuja. Sasa hivi hali iko shwari, lakini na watu wanazidi kuitikia kwa wingi na faida kubwa inazidi kupatikana.
Naam, katika mipangilio yenu mna mipango gani ya kongamano ambazo zitakazofuata ili kuendelea kunufaisha Waislamu kutokana na elimu ambayo inapatikana kwenye makongamano haya?
Kongamano zitaendelea na alhamdulillah, jana tulikuwa kwenye kikao na viongozi wa kamati ya dawa ya Afrika Mashariki katika hizo nchi. Mwisho tuliafikiana kwamba kongamano linalokuja la mwakani litafanyika katika jiji la Tanga. Lakini vile vile tuna mpango wa kuendelea kuhamasisha mashehe Waislamu waweze kuchangia sadaka zao kusaidia ili jambo liweze kuendelea mbele. Lakini vile vile faida ya kongamano kama utakavyoona hapa, tunahitaji, tumekutana, Waislamu wamejifunza, tumejuana, tumefungua udugu, lakini tunataka tutoe sadaka kwa ajili ya mahali hapa ambapo tumefanyia hii shughuli ili iweze kuendeleza kituo kama shule pale. Unaona, sisi tunakumbuka kongamano lililofanyika mwanzo Tanzania, Bukoba, tuliweza kukusanya milioni 15 shilingi za Tanzania ambazo zilitusaidia kuanzisha shule za Kudusi Islamic Seminary, na sasa hivi ni shule zinazoendelea. Kwa hiyo tunataraji na kongamano kama hili ili liweze kuacha chochote ambacho itakuwa ni athari ya Waislamu kukumbuka kwamba mwaka 2023 Waislamu walifanya kongamano katika jiji la Bujumbura katika mitaa ya Buterere.
Naam, shehe wangu, nashukuru sana kwa haya machache. Allah akulipeni khairi.
Wa barakallahu fik wa jazakumullahu khair. Na mimi nawashukuru kwa mapokezi mazuri, kila kitu alhamdulillah, tumeshukuru mabadiliko mengi, tumekula vizuri, tunalala vizuri. Wallahi Allah wahifadhi na watengenezeni amali zenu na kinge kila na aina ya shari ambayo itaelekea. Wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.